Upati vitu vingi katika maisha kwa sababu unaona manukato ni ushirikina. Tumemezeshwa ujinga mwingi kwamba imeandikwa wapi hiki tunachokifanya. Tusione tunafanya ushirikina hapa. Imeandikwa wapi? Na mtu wa evidence ni mtu mzuri sana. Yaani unamkataaje mtu anakuletea evidence? Twende hapo. Hela inasafisha roho jamani. Hela inaondoa uchungu. Hela inaondoa stress. Hela inasafisha ngozi. Utapaka lotion hadi uchanuke bila hela. Roho kwa sababu kinachonyoosha ngozi sio lotion, roho ikiwa na amani. Amina watu wa Mungu. Unasemaje bwana? Kuna udi unaitwa udi wa majini. Ukichoma ule udi wazee wanakuja. Unasemaje? Huna la kuambia, wanakupiga paralyze. Sasa alikuwa mzima jana. Kwa hiyo hata hizi aina za udi, sio kila udi ya kuchoma choma, lazima nikuandalie package yako. Usije ukaenda kuchoma udi kikaja kibwengo nyumbani. Zekaria alikuwa anafanya kazi hii moja katika hekalu la Bwana, kuchoma udi na ubani. Hasa wadada wa Kiarabu au Esther, acha nitumie neno Biblia. Esther alikuwa anavua nguo zote, alafu anajizungushia manukato kabla ya kwenda kukutana na nani? Na mfalme. Wewe unataka kwenda kukutana na watu wakubwa unuke jasho? Kikwapa baba, dili kubwa, unajichukulia kawaida tu, ni hapa chwa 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 chwa. Hapana, lazima mjue hivi vitu vina thamani rohoni na mwilini pia. Issue ya manukato ni kitu ambacho sisi kama waumini tumeona kama ni issue ya ushirikina. Yaani ukiona tu mtu analeta mambo ya kuchoma choma, niliwaambia huyo. Sasa hakuna ibada bila udi na ubani. Hakuna ibada bila nini? Udi na ubani. Hiyo ibada haipo. Wewe ukizaliwa kwenye Uislamu utakuwa Muislamu tu. Alafu mimi sio kosa langu kuzaliwa kwenye Uislamu. Nilijikuta nipo ndani ya Uislamu. Kwa hiyo wewe kuzaliwa mimi na malaya sio kosa langu. Mimi nimezaliwa tu, hata kama bi mkubwa ni malaya, si ndio? Mimi sina kosa. Kwa nini uniue? Kwa nini unichukie? Kuna vitu labda nilipandikiziwa kichwani, si ndio? Wewe unavyoviona ni wrong. Ni kutokana na nilipozaliwa, nilipolelewa. Tuseme manukato sio dhambi. Hupati vitu vingi katika maisha kwa sababu unaona manukato ni ushirikina. Na tumemezeshwa ujinga mwingi. Sasa wachungaji wanaroga waumini, wanafanya dawa usiku Jumamosi, wanachoma madawa kwenye makanisa yao kwa ajili ya kuvuta watu waje Jumapili kanisani kwa wingi. Ndio maana makanisa mengi Jumamosi wachungaji wanalala kanisani ili kufanya hizo kazi zao usiku, wakisingizia wanasali, wanaomba. Nafikiri ukiwa mchungaji afu ukawa mshirikina, ni bora tu ushirikina ufanye na waumini wako na wao wafanikiwe pia. At least hivyo. Kwa bwana aliye chawi, kweli chawi bwana, lakini na mimi nimetoboa pale. Chawi ile zangu ile. Haleluya. Lakini wewe tu peke yako. Ibada zote za wenzetu walizozitumia, walitumia nini? Manukato. Tuseme wote manukato. Mtoto akizaliwa kiasili yanatakiwa yachomwe manukato ili viumbe wasogee, viumbe wa Mwenyezi Mungu wasogee.
Sasa kama mnadharau manukato, mmefundishwa ni uchawi. Kutoka 30:34. Ngoja tusome maandiko kidogo, labda tutaelewana. Kutoka 30:34.
Inasema Bwana akamwambia Musa
Bwana akamwambia Musa. Hiyo Bwana ni ndogo kubwa?
kubwa.
Kwa hiyo Mungu Baba huyo anamwambia nabii wake nani?
Yes.
Musa. Akamwambia Musa fanyaje?
Jitwalie manukato mazuri.
Jitwalie ongeza sauti basi baba.
Inasema kwamba Bwana akamwambia Musa, jitwalie manukato mazuri.
Akamwambia Musa, jitwalie manukato mazuri, sio kurusumu, perfume nzuri.
Yes.
Nakuwaje mtoto wa kike una perfume? Hapo mimi ndo nachoka. Na at least nyie wanawake humu ndani ya kanisa, at least perfume yako isipungue milioni 2, at least. Sema tu ndapishana na wewe nitaisikia. Bigwa sana wewe kusema ndapishana na wewe. Sio sifa, ni kanuni. Nitawaonesha Esther alivyokuwa anajiandaa kwenda kwa mfalme. Kaka, mwanamke anayenukia na raha yake. Nyie ni wanaume hapa, msijifanya mjui. Unamtafuna kaa kuku. Hakuna kipengele upiti yani. Kimleta humu yumo, kimleta cheka na podiangalia kama hajui hivi. Huyu jamaa mbele huyu. Aliangalia mambo yake yani. Mwanamke mwenye kunukia vizuri. So anafanya ananyoosha mkono hivi unamkwepa. Kwa hapa liko hoi. Wajua mwili wa mwanadamu una harufu zaidi ya 40, 44. Kila kiungo cha mwanadamu kina shombo yake, yani kina harufu yake. Umeona hapa kwenye shingo? Umeona hii shingo yangu? Hapa kuna jasho. Hapa kwenye shingo hapa, sawa? Umeona shingo yangu vizuri?
Yes.
Hapa kwenye shingo kuna jasho. Linaitwa jasho la shingo.
Amina.
Mnapokuwa kwenye mapenzi, mnapokuwa kwenye sex, lazima ulimi uzunguke kwenye nini? Uzunguke kwenye hiyo shingo. Si ndio France? Sasa uitikii kwa nini? Sijakwambia kama wewe ni fundi, nimesema tu sema amina. Na hakuna mwanamke asiyependa kufanyaje? Ulimi kuzunguka kwenye shingo. Unazungusha ulimi kwenye nini? Shingo. Naanzia huku unashuka, unatembea taratibu, unazunguka hivi. Na uzuri, taratibu huku kuna maneno unaongea. Si ndio mzee wa Kichaga? Unaona? Taratibu. You are so beautiful. I love you. Nimekumisi sana. Hakuna mwanamke mzuri kama wewe. Najisikia faraja sana kuwa karibu na wewe. Moyo wangu una utulivu sasa. Una kiuno kizuri. Wewe ni mzuri. Wewe ni mzuri. Unarudia neno uzuri zaidi ya mara 100. Wewe ni mzuri, wewe ni mzuri. Akikaa akijitafakari komwe lake, Wewe ananiambia mimi au anajiambia yeye? Unarudia tu, you are so beautiful, you are so beautiful. Mpaka anatulia. Unashangaa anaanza shingo anaanza kulalia hivi. Mara anarudi hivi. Mara anakuangukia kwenye kifua. Sasa hapa kwenye shingo kuna jasho la shingo ambalo hili jasho la shingo linakatwa na nini? Na perfume. Ndio maana perfume lazima uipulize kwenye nini? Perfume uipulize kwenye kichwa, kwenye komwe. Sawa? Tap, tap, tap. Lengo unaposalimiana na mtu ukamhagi, ile perfume inafanyaje? Inamfuata moja kwa moja hadi kwake. Kwa salamu yako inakuwa kwenye shingo.
Au harufu yako unampatia mtu kwenye shingo, lakini pia kwenye mikono humu. Hap, humu. Kwa mnaposalimiana hivi the same pia inabaki. Bwana akamwambia Musa, jitwalie manukato mazuri, yaani nafali, shekreth, kelbena, viungo vya manukato vizuri. Viungo nini? Viungo, sema viungo.
Viungo.
Sijasikia.
Viungo.
Sijasikia vizuri. Unasema
Viungo.
viungo vya manukato. Manukato mazuri. Unatoka hapo unaenda Omani huko, au unaagiza na ndege viungo vya milioni 10, 20 kwa ajili ya kazi. Hapo ukichoma hivyo, chochote unachoomba, dua inayokubalika kwa haraka pia ni dua inayoambatanishwa na nini? Na viungo. Sema viungo.
Viungo.
Jamani, ninachowafundisha ni Biblia, sio Biblia?
Biblia.
Haya, soma hiyo. Bwana akamwambia Musa, soma baba.
Bwana akamwambia Musa, jitwalie manukato mazuri.
Unajua mimi ya IPM ninachokifanya na kufundisha dini kwa matendo. Nafanyaje? Na kufundisha dini kwa matendo. Wewe ushaambiwa pokea gari, si ndio? Mimi nakufundisha dini kwa matendo. Kwamba imeandikwa wapi hiki tunachokifanya. Tusione tunafanya ushirikina hapa. Imeandikwa wapi? Na mtu wa evidence ni mtu mzuri sana. Yaani unamkataaje mtu anakuletea evidence? Twende hapo. Efficiency. Weka efficiency. Bwana akamwambia Musa, jitwalie manukato mazuri, yaani nafat, shelketh, viungo vya manukato vizuri pamoja na ubani. Alo? Nini?
Ubani.
Upo pale?
Yes.
Sasa leo tukionekana tunachoma ubani, tunaonekanaje? Niambie ukweli, tunaitwaje? Mtachelewa kufanikiwa nyinyi. Nyie zubaeni tu. Wewe zubaa tu. Ubani huo hapo safi. Ubani baba. Ubani. Umeuona? Haya. Wazee mpokeni huyu jamaa. Ubani safi. Vitu hivyo vyote viwe kwa kipimo kimoja. Yaani hiki kipimo kiwe chake, kipimo hiki kiwe chake, kipimo hiki kiwe chake, kipimo hiki kiwe chake, kipimo hiki kiwe chake. Unampa mtu package yake, na hii hapa. Unampa hii hapa iwe vyake. Bwana, haya package yako hii hapa. Chukua kidogo kidogo, ta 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 ta, tia kwenye moto asubuhi. Ongea maneno yako yote, tumia taratibu. Hii ni package yako ya miezi 6 au mwaka. Kaka, usipotoboa nipeleke mahakamani. Mimi najiamini. Sijiamini bure na kitu. Ukiona mtu anajiamini sana, ana nguvu inayomfanya ajiamini hivyo. Sema amina.
Amen.
Mimi nishawahi kumwambia jamaa mmoja hapa, ametoka Shinyanga, alikuwa na wasiwasi kweli. Kaambia tunachinja mbuzi, mbona wengi? Kaambia ndo aliyeko ndani huko anaposema. Nilivyoona na mashaka, nikamwambia niki namba karatasi nyeupe. Lete peni hapa. Nikamwambia, akanambia baba hiyo ya nini? Nikamwambia tunaandaa mkataba. Yaani mimi naweza tukafanya mkataba kwamba usipofanikiwa mimi nitatafuta milioni 100, nitatafuta bilioni 1 popote hata pa kukopa nikupe wewe. Nilimwambia hivyo. Usione kama hizi hela zako unanipa mimi naenda kula kuweka tumboni. Najua ninachokifanya hapa, ubahatishi. Mimi nikifanya kazi na wewe ni insurance.
Amen.
Tuseme amina.
Amen.
Hapa hamna mambo ya oh sijui Mungu amechelewa.
Anachelewaje wakati yeye ni Mungu mwenye upendo kwa watu wake? Insurance baba. Kuna ubani hapo?
Yes.
Nawe utafanya uvumba wa vitu hivyo, manukato ya kazi ya ustadi wa mtengenezaji, manukato yatakuwa yamekolea safi, matakatifu. Kwa kuna manukato matakatifu na kuna manukato yasiyokuwa matakatifu. Tuendelee. Nawe baadhi yake utayaponda sana na kuyaweka mbele ya ushuhuda ndani ya hema ya kukutania. Hapo nitakapokutana nawe nayo yatakuwa kwenu matakatifu sana. Yaani Mungu anatoa maelekezo kwa Musa. Kuna sehemu mimi na wewe tutakutana kwenye hema ya kukutania, lakini fanya haya ili nije. Ndio maana kanisa haliwezi kuwa ndani ya baa. Sababu Mungu anataka sehemu maalum. Nyewe mnadharau hivi vitu. Ni hatari. Unakula, unaonaga Pastor Niki hapa anawaambia watu, oh, mkila bablish msiweke kwenye viti. Hiyo ni hatari yako. Unakunywa juisi, unabakisha chupa, unatupa ndani humu, ni hatari. Heshimuni nyumba za Mungu. Heshimuni. Si tunasujudu hapa. Tunamuomba Mungu usiku na mchana hapo juu. Hata kuna zile issue za kuna wababa wanapendaga masifa, anasema mbele ya madhabahu, mimi naahidi nitatoa milioni 10 ya feni. Kumbe ninatafuta mwanamke humu ndani. Ulioni tena. Ni hatari hiyo. Madhabahu inakusoma, inakudai. Inakudai. Aha. Na uvumba utakaofanya hamtajifanyia uvumba wenye viungo sawasawa na uvumba huo, utakuwa kwenu mtakatifu kwa ajili ya Bwana. Mtu yeyote atakayefanya mfano wa huo ili kuunusa, mtu huyo atakatiliwa mbali na watu wake. Lishageuka kuwa bomu. Kwa mimi naweza nikachoma hapa vitu vyangu, nikachanganya changanya hapa, nikasoma, nikasema huyu. Alafu hiyo ndio inakuwaga inakuja haraka. Sijui kwa nini. Yaani ya ubaya ndo anakujaga faster. Apatwe na madhila ya mfuate. Angalia wahubiri wote waliokuwa wananitukana mimi. Sikuwaombea mabaya, lakini kuna watu ukiwafanyia mabaya inakuwa ni hatari sana. Na watu walikuwa wananitukana kule YouTube. Sasa hizi sijui wako wapi. Mimi nawaombea Mungu awasaidie walipo. Nakwambia ukweli, kuna watu unaweza ukamchukulia mtu kawaida, lakini huwezi ukajua ana mahusiano gani yeye na Mungu wake. Mtu yoyote atakayefanya mfano wa huo ili kuunusa, mtu huyo atakatiliwa mbali. Tunaweza tukamlipua mtu kupitia nini? Mavitu haya. Haya sio mavitu ya kawaida. Shauri lako. Mabomu haya. Yule mtu yeyote atakayefanya mfano wa huo ili kuunusa, mtu huyo atakatiliwa mbali na watu wake. Kwa hii unaweza ukatengeneza kuwa bomu. Kama unaweza kuitengeneza ikawa bomu, unaweza ukaitengeneza kuwa bomu kwa mema, kwamba manukato haya kuanzia leo nitakapochoma hapa, pesa isikauke. Pesa isikauke. Iko hivi, sawa, iko hivi. Nitakachokifanya mwezi wa 12 tarehe 5, unatafuta watu 40 ambao wana fedha, unachukua majina yao, unalichukua na jina lako, alafu unalifunga kamba, alafu unaliingiza humu, unalichoma. Unasema mimi ni hawa, hawa ndo wenzangu. Miezi 4 unapanda unawafikia. Kwa hiyo kafara ya mwezi wa 12 Weka hapo. Basi wataosha mikono yao na miguu yao ili kwamba wasife. Zote hizo kazi za bahari hizo. Neno hili litakuwa amri kwao. Nini? Nataka useme hilo neno. Nini? Amri hiyo ni ya nini? Mbona msomi jamani, angalieni kwenye skrini. Hiyo ni amri ya nini?
Ya milele.
Alafu leo anakuja mwinjilisti anakuambia IPM anakufundisha ushirikina. Mtumishi wa Mungu, mimi ninayoongea yaangalia kwenye Biblia, yapo hayapo? Unipinge kama hayapo. Mungu anasema hii ni amri ya nini? Ya milele, kuchoma haya mambo yetu. Ndio maana huwezi ukapishana na mwanamke wa Kiarabu usigeuke. Huwezi. Utageuka tu. Sio umalaya, kuna kitu kinakwambia geuka mara moja. Mara nyingi wanaga hata hiyo miili ya kusema sijui utageuka muone sijui. Kamevaa tu kwanza, kamejifunika mpaka usoni hivi, si ndio? Lakini unageuka tu kwa sababu sio yeye, umgeukie yeye, ile nguvu iliyoko ndani yake na kumegeuka hivi. Wakipanga dili haliharibiki. Wakipanga mishe haiharibiki. Wewe hutaki engineer, hutaki kuwa na dili 20. Tuna maengineer wangapi huko hapo? Engineer wa kwanza, engineer wa pili, engineer wa tatu. Engineer, hutaki kuwa na dili, hutaki wewe kutafuta dili 20. Dili moja tu. Unaitwa nabii mkubwa pale. Haya mwanangu, basi hizi barabara za kwenda Mtwara hizi zote zako. Moja tu. Jenga tu hii mitaro. Dili hii moja inakutoa. Halo? Halo? Dili ngapi? Moja. Nashtukia bwana bilioni 60. Kwenye hii bilioni 60 yako itakuwa bilioni 20 au 15 au 10 tu. Unanunua shangingi hapo mbili ndani, unajenga gorofa tayari na swimming pool, unaweka na kibanda pembeni cha juice. Unakufaje haraka hapo? Jumapili upo kwa IPM unacheka tu. Hata kinachokuchekesha hujui. Nikinyosha mkono imeelewa. Amani ya maisha. Sema amina. Hela inasafisha roho jamani. Hela inaondoa uchungu. Hela inaondoa stress. Hela inasafisha ngozi. Utapaka lotion hadi uchanike bila hela. Roho kwa sababu kinachonyoosha ngozi sio lotion, roho ikiwa na amani. Amina watu wa Mungu. Weka andiko. Basi wataosha mikono yao na miguu yao ili kwamba wasife, na neno hili litakuwa amri kwao milele, kwake yeye na kwa wazao wake katika vizazi vyao vyote. Unalifutaje hilo? Ni Biblia hiyo, ni amri, ni sheria ya Mungu. Unaifutaje? Kwa tunajikuta mambo hayaendi sisi wenyewe. Sisi wenyewe kwa kuona mambo ni ushirikina, kumbe sio ushirikina, ni vitu vya Mungu kabisa. Huko mbele unasemaje? Kisha Bwana akasema na Musa na kumwambia, akamwambia nini? Jitwalie manukato yaliyo bora, manemane mbichi shekeli 500 na mdalasini. Angalia hapo. Nini?
Mdalasini.
Wangapi wanaojua mdalasini? Ushawahi kutumia? Utatumiaje na umeambiwa ni ushirikina? Jitwalie manukato yaliyo bora, manemane mbichi shekeli 500 na mdalasini wenye harufu nzuri nusu ya kiasi hicho, yani shekeli 250 na kida shekeli 500, kwa kuiandama, si ndio? Shekeli ya mahali patakatifu na mafuta ya zeituni kiasi cha vibaba 5. Nawe utafanya mafuta Nini? Kutiwa matakatifu marhamu iliyochanganywa kwa kazi ya ustadi wa mtengenezaji, manukato yatakuwa ni mafuta matakatifu ya kutiwa. Nawe utaipaka hema, utafanyaje? Utaipaka hema ya kukutania kwa mafuta hayo, na hiyo sanduku la ushuhuda, na hiyo meza na vyombo vyake vyote, kinara cha taa na vyombo na madhabahu ya kufukizia uvumba. Halo? Halo? Hapo naomba nisimame kidogo. Na madhabahu ya kufanyaje? Ya kufukizia. Ya kufukizia nini? Uvumba. Mbona sisi hatuna madhabahu ya kufukizia uvumba? Tunamwachia nani afanye? Ndo watu wanatoka ndani ya nyumba za ibada wanakwenda kwenye vilinge kufukizwa. Unamkuta mtu kakaa kwenye shuka jeusi. Kufukizwa uvumba inatakiwa, unajua patakatifu pa patakatifu palikuwa na shuka refu sana, ambapo watu wa Mungu, sio dhambi kukaa hivi ukafunikwa shuka, ukawekwa uvumba hapo katikati, ukafukizwa. Lengo kuondolewa mabalaa na manuksi. Umeelewa vizuri? Nani ataelewa tulivyomezeshwa sumu? Kwa ni bora ukafukizwe na mganga. Umefuta namba ya mganga wako? Usiniangalie mimi, mwangalie mwenzio. Usiniangalie mimi. Halo, nimekwambia. Yaani nina majitu hapa yana namba kabisa. Mwangalie mwenzio. Nimekuambia kama amri, mwangalie mwenzio. Muulize umeifuta bado? Yaani mnavyoonekana wote mnazo. Weka maandiko hapa. Na hiyo meza ya vyombo vyake vyote na kinara cha taa na vyombo vyake na madhabahu ya kufukizia uvumba. Mbele. Na madhabahu ya kuteketezea sadaka. Kwa hiyo ndo unagundua madhabahu haitaki kuwa moja ndani ya nyumba ya ibada. Ila watu hawataki kuelewa hivi. Kuna madhabahu ya kuchinja, kuna madhabahu ya uvumba, kuna madhabahu nyingi. Na hata wewe lazima uwe na chumba chako kwenye nyumba yako ukijenga. Lazima uache chumba kimoja, iko chumba chako wewe na Mungu wako. Haingii mtu yoyote. Wewe na Mungu wako. Haliingii sufuria la ugali wala sufuria la marage humu. Ni kusafi. Weka hata red carpet au blue hii. Carpet smart. Naweka na mto mpya. Unaweza ukalala pale. Wakati mwingine mimi kwenye chumba changu cha maombi naingiaga, natandika mto, alafu nalala tu. Siongei chochote. Ndoto zinakuja, maono, naoneshwa mavitu hivi, naoneshwa huko na wakubwa. Nyingine mpaka wanasema hii ya uongo hii. Ukiamka asubuhi unakuta umepigiwa kweli. Bwana unahitajika huko. Natamani nguvu nilionayo iwe juu yako pia,
Napokea.
ili uanze kuona mambo kabla hajatokea.
Napokea.
Na madhabahu ya kuteketezea sadaka, hiyo ni ya kuchinja hiyo sasa, pamoja na vyombo vyake vyote na birika na taa.
Tako. Tako.
Agano la Kale ye. Mpaka unajua nilivyokaa hivi, si unajua? Naona kama nisije nikakosea, labda sio kweli. Haya, soma 1 2 3 na nini? Biblia je? Haya, tako lake hilo hapo. Nawe utavitakasa vitu hivyo ili viwe vitakatifu sana, tena kila vikigusa
Vigusacho
vyombo vile vitakuwa kitakatifu.
kitakatifu.
Kwa hivyo unavyoviona hapa ni nini hivi? Ni vyombo
Yes.
vyenye nguvu. Nawe utavitakasa hivyo viwe vitakatifu sana tena. Okay, tuende mbele. Nawe utanena na wana wa Israeli na kuambia, haya yatakuwa ni mafuta matakatifu ya kutiwa kwa ajili yangu mimi katika vizazi vyenu vyote. Manukato ni muhimu. Yako tofauti. Ukiangalia haya yako tofauti kabisa. Simona meusi. Ukiangalia hii tofauti. Hii ni kama vile mkaa. Ukiangalia hii tofauti. Ukichukua hili bomu, na hii nalitaga bomu, tofauti. Hii na nyekundu. Wewe unafanya vitu vingapi kwa mwaka? Ni kula, unalala, umeamka tena, unalaumu, unakula, unalala, unaamka, unalaumu mpaka mwaka unaisha. Kwa sababu haya manukato umeambiwa ni ushirikina. Ngoja nikwambie kitu sasa. Kuna manukato ya aina hizi mbili. Kuna manukato ya mtumishi wa Mungu na kwenda kuyanunua dukani, alafu unayavuvia. Hebu sema uvuvio.
Uvuvio.
Roho Mtakatifu hatukupewa kwa ajili ya kunena kwa lugha. Raba sanda raba sea leboboso talaba raba shete le. No. Huyu Roho Mtakatifu unatakiwa mkomandi kwamba hey, in the name of Jesus Christ, nguvu ya Roho Mtakatifu na vivuvia hivi vitu kuanzia leo visiwe vitu vya kawaida. Nitakalolinena juu ya vitu hivi vikafanye kazi hivyo hivyo. Kwa hiyo kuna perfume ambazo unaweza mtumishi wa Mungu ukazivuvia. Nikakwambia niletee Felista, huyu ana. Unayo. Nikakwambia niletee Lea. Unaniletea kurusumu. Hiyo ivuvie mwenyewe tu. Sina uwezo wa kuvuvia kurusumu bwana. Perfume 2000. Sema amina.
Amen.
Lete. Nina lete. Naletea Jerry sijui jamani. Napaka mafuta ya samaki. Upendwe. Sahau. Kwa hiyo mtumishi, nina uwezo wa kuvuvia perfume, alafu kuna nyingine unaletewa na wazee. Yaani unashangaa tu ndani ya chumba changu naikuta imekaa. Alafu ukilala unaambiwa zawadi tumekuletea. Mpe umpendaye. Ndio hizo ukienda kule nchi za Kiarabu unasikia perfume moja inauzwa milioni 50. Milioni 50, niambie, yani ninunue perfume milioni 50? Ah, wewe si masikini. Wenzio wana kazi nazo. Tenda ya bilioni 20 kuna 50,000, milioni 50 kitu gani? Ah, ni perfume yake kwa kazi maalum. Sio ya kila mtu kupaka. Yaani hiyo ukiichukua ukapuliza anaweza akakulani. Ni ya kazi. The same upande wa pili kwenye giza hivyo hivyo. Kuna sura inaitwa Suratul Radi. Hiyo Suratul Radi unaipiga Mida ya saa 5 saa 6 hivi maji yanakuwa yameondoka baharini. Unaisoma hiyo mara 21. Suratul Rad unachanganya na Suratul Jin. Tabbat yada unazipiga mara 42. Alafu unaangalia mbinguni mpaka machozi yaanguke hivi. Yaani kuwa uangalie mpaka machozi yaanguke hivi. Unashangaa kitu kimeshuka kwenye mikono. Mikononi au inakuja inakupiga kwenye bega hapa, inaanguka chini. Wamekuletea wazee. Unaondoka nayo hiyo. Chochote utakachomwambia yeyote, mwanamke yoyote utakayemwambia I love you, harudi. Anakwambia nije wapi? Nije wapi? Hizo mara nyingi wanapewa wasanii hao. Au unakuta msanii anapendwa, anapendwa mpaka unasema hii inakuwaje? Huwezi kufanya biashara bila kupendwa, lazima upendwe ili watu waje. Wewe upendwi, wanapita tu, wanapita tu, wanapita tu. Wewe mdada, unafanya nini? Unafanya shughuli gani? Wewe hapo. Wewe, wewe sio mdada, Masai ye, tuheshimiane bwana. Nimesema mdada. Masai, mna shida gani? Mdada huyo hapo. Niki.
Baba.
Wewe mdada, wewe hapo, wewe. Saluni. Sasa saluni inabidi uwe na kitu mwanangu. Chwa, chwa. Si kuna mmoja yuko Mwenge pale, simtaji kwa sababu ya biashara. Yaani watu wanatoka Bagamoyo, eti wanaenda pale. Lakini nilipomfuatilia nikamwambia ana asili ya Kongo na basi. Sema basi. Kongo tena. Ile miti yote ile asije na dawa huko. We una kitu. Watu wanajazana pale. Wengine wanaweza kusuka lakini watu wanajazana pale kwa sababu ana kitu. Kwa hizi haya manukato haya yako ambayo unapewa, yani unaenda kabisa dukani unanunua, alafu unaanza kuyajaza uwezo, alafu yako mengine wao wenyewe viumbe wanafanyaje? Wanakuletea. Haya, naomba andiko baba.
Nasema naye alipokuwa Bethania nyumbani mwa Simoni mkoma, ameketi chakulani, alikuja mwanamke mwenye kibweta cha marhamu ya nado safi ya thamani nyingi, akakivunja kibweta, akaimimina kichwani pake. Palikuwa na watu waliochukizwa katika nafsi zao, wakisema, kwa nini kupoteza marhamu namna hii? Maana marhamu hii ingaliweza kuuzwa kwa dinari 300 na kuzidi, wakapewa maskini. Wakamnung'unikia sana yule mwanamke. Yesu akasema, mwacheni, mbona mnamtaabisha? Amenitendea kazi njema. Maana siku zote mnao maskini pamoja nanyi, na kila mpendapo mwaweza kuwatendea mema, lakini mimi hamnami siku zote.
Umenisikia hapo?
Yes.
Maskini wapo tu kaka, hawaishagi. Ishi maisha yako, sawa? Moja ya vitu ambavyo vitakufanya usienjoy maisha ni kuto enjoy kwa sababu ya watu. Pata muda pia wa kufurahi. Utoridhisha watu wote. Umeelewa? Utoridhisha watu wote. Kwa hiyo Yesu akawaambia wapo tu hawa. Okay. Siku moja huyu mwanamke alikwenda kwa Yesu. Alikuwa malaya, kahaba. Akaanza kubusu miguu ya Yesu. La kwanza akabusu miguu. Alafu akachukua mafuta akampaka Yesu kwenye nini? Kwenye kichwa. Alafu akachukua nini? Niki kingine?
Manukato mazuri.
Yes.
Sawa?
Yes.
Yesu akasema, upendo ulionionyesha umesamehewa dhambi. Simoni akasema, laiti mtu huyu angekuwa nabii angejua wingi wa dhambi alionao. Yesu akamgeukia Simeoni akamwambia, nilipoingia hapa hukunipa maji ya kuosha miguu yangu, hukunibusu. Wenzetu wanapigana busu, utaweza? Mpendwa katika Bwana, hukunipiga busu takatifu. Huyu mwanamke kabusu miguu yangu. Hukunipa mafuta nipake, kanipaka kwa diva, kwa akatumia neno fulani la mafuta yenye thamani sana kule Israeli, yenye kunukia. Ambia huyu mtu kanipaka mimi. Sawa, na dhambi nyingi, lakini kwa upendo alionao huu amesamehewa. Yesu hakuwahi kunuka jasho. Yesu alikuwa anatumia viumbe wa Mwenyezi Mungu. Kama kuna mtu alikuwa anatumia viumbe wa Mwenyezi Mungu, Yesu. Mara kwa mara alikuwa anatokewa na malaika. Haya mambo ndio yanasababisha utokewe. Huwezi kujiita umekuwa kiroho, huoni viumbe, umekuwaje? Unafikiri kukua kiroho ni kunena kwa lugha? Kukua kiroho ni kuwa na uwezo wa kuona vitu ambavyo sio vya kibinadamu. Umenielewa hapo? Hiyo ndio kukua kiroho. Yaani unakaa sebleni pale unaona kitu kimepita vup. Ngoja nikitume leo. Kije kwenye pazia yako ndani. Baba naomba ukistopisha. Sasa kuna hii perfume hii. Hii ukipaka tu anakuja wazee wa kazi. Yaani ukipiga tu hivi lazima waje. Kama ambavyo upande wa pili kuna perfume za majini. Ukipaka tu majini wanakuja, wanaomba waambie umetuitia nini? Ni zao. Ni zao. Kwa wanataka ujue umewaitia nini? Kwa sababu wanasikia hata wakiwa Marekani, wakiwa Canada, ukipaka hapa walipo huko wanasikia, wanakuja. Unasemaje bwana? Kuna udi unaitwa udi wa majini. Ukichoma ule udi wazee wanakuja. Unasemaje? Huna la kuambia, wanakupiga paralyze. Sasa alikuwa mzima jana. Kwa hiyo hata hizi aina za udi, sio kila udi ya kuchoma choma, lazima nikuandalie package yako. Usije ukaenda kuchoma udi kikaja kibwengo nyumbani. Katika exercise ya kuwaona viumbe wa Mwenyezi Mungu, la kwanza lazima uanzie kwenye ndoto. Na hawawezi kuja viumbe kama wewe huwataki, hawakulazimishi. Ndio maana watu wengi issue za viumbe zimekuwa ni story za kufikirisha, kwa sababu hawezi kuja kama hautaki. Serikali kama hujaisumbua haikusumbui, utaingia hadi Ikulu. Umeelewa vizuri? Ukiisumbua tu patakucha. Bwana IPM yuko mpaka wa Kenya anakimbia. Unakimbia tena? Pamoto da. France anakuwa mchungaji. Haya. Huyu jamaa kama mzee wa kanisa, mwenye katibu. Mambo hivi. Wanakuja kwenye ndoto, wanaanza kuongea na wewe kwenye ndoto. Alafu unashtuka, unaota ulikuwa unaongea na kitu. Nilikuwa naongea na mtu lakini simjui. Wajanja hawa, anaanza kuanza kuletea bi mkubwa. Nilikuwa naongea na mama kwenye ndoto. Wangapi mshawahi kuota ndoto unaongea na ndugu yako? Wajanja viumbe.
Sio ndugu wao, wao wenyewe. Lakini akija na sura yake wewe utaogopa. Kwa anamtumia ndugu yako. Kama ambavyo na upande wa pili wa kishetani wakitaka kukufarakanisha wewe, unaota unarogwa, anakuja mamako mdogo. Hapa sasa, haki ya Mungu nimemuota kabisa. Nimemuota ananichoma kisu. Mchawi yule. Alafu walivyo wapuuzi, wanamkomandi mamdogo akupigie simu. Ukikuta asubuhi simu unakuta unaona alivyo mshenzi. Mbwa huyu, unamuona alivyo mshenzi huyu. Ananipigia na simu ili kujua kwamba amenichoma au hajanichoma. Kumbe shetani anafanyaje hapa? Anawagombanisha. Kama ambavyo na malaika wa Mungu anaweza akakuletea ndoto unaongea na mama yako. Anatafuta mazoea na wewe. Malaika anatafuta nini? Mazoea na wewe. Sasa hayaoni. Kivipi? Kuchoma udi. Kivipi? Perfume zao. Haoni. Ndo anakaa mbali. Ndo unashangaa unaota ndoto miezi 4. Wewe unatakiwa uote ndoto kila wiki. Kila wiki lazima uwe na ndoto, kwa sababu kila wiki una jambo la kufanya zito. Nyinyi mngenielewa, wiki moja ni mwezi kwako kimaendeleo na kimipango. Mimi naongea sana bwana. Wiki moja kwako ni nini? Ni mwezi kimaendeleo na kimipango. Usione ni ndogo. Okay. Unachoma udi, ubani, manemane, uvumba. Alafu Mwenyezi Mungu ninakuomba, viumbe wa Mwenyezi Mungu, naomba mje, nataka niwaone, muongee na mimi. Unashangaa wanakuja kwenye ndoto. Sasa wanaanza kusimama kama mtu mweupe. Mara nyingi wanasimama kama mtu mweupe. Unaota unaongea na mtu mweupe, mnapanga mipango kwenye ndoto. The way unavyozidi kuwasiliana naye, huko ndo kukua kiroho. Unashangaa unaota umekaa naye, yani umekaa kwenye kochi lako, alafu naye kakaa kwenye kochi pale, mnaongea. Yani anakufundisha kwamba one day I wish nikae na wewe unione, ila kwa sababu wewe ni mwanadamu, naanza na wewe mbali na kujua utanikimbia, utazimia. Ndio maana anatengeneza mahusiano na wewe kwa mbali. Unavyoenda unaenda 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 unaenda, sasa anaanza kutokea kwa staili za ujanja. Unaweza ukawa umekaa hivi, unashangaa kama yuko nyuma yako. Ukigeuka hivi hayupo, ila unasikia amani. Unaweza ukakaa hivi ukaona kama kuna kitu kwenye dirisha, kama kitu kimesimama hivi. Ukiangalia huoni, ila unasikia amani. Yote hayo anatafuta mahusiano, ujue kwamba yupo. Wakati mwingine unatembea kabisa kama unatembea na kitu hivi. Sasa wewe si hujui. Jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, shindwa na urege, pepo mchafu. Kumbe huyu hanitaki, ananiita pepo mchafu. Mtumishi muoga. Anafanyaje? Huyo anaondoka. Ila mimi sitembei peke yangu. Ukiwaacha hawa, nina askari. Siku moja nilimpandisha protokoli wangu mmoja kwenye gari, afu nikamwacha, mimi nikaingia benki. Kaniambia, sasa nilivyorudi ananiambia, alikuwa anamwambia kiumbe, baba mbona uongei? Baba mbona mimi nimeshuka. Lakini mwamba akajifanya mimi afu katulia. Na upande wa pili kuna shehe mmoja maarufu hapa mnamjua, nielewe, katabiri tabiri sana vitu hapa. Yule mwamba ulikuwa ukiingia ofisini kwake unamkuta wako saba. Hata babu yangu huo uwezo alikuwa nao, ni vitu vya kawaida upande ule kule. Unajua mimi unajua kuna wachawi wanaofundisha uchawi, afu kuna wachawi wanaotengeneza uchawi.
Sasa mimi sikuwa kwenye level ya kwenda kununua majini. Sisi tulikuwa tunayatengeneza na kuyaita. Huyo sio mtu wa kuchezea huyo. Mganga aliyejifunza uganga na mganga aliyeitwa kuwa mganga ni vitu hivi viwili tofauti. Mganga unakwenda kununua dawa Kariakoo ndo mtibu mgonjwa. Sio mganga, unajifunza uganga. Ni fani ya watu zile. Waganga wana miiko, walali na wateja. We unaingia tu wateja. Naona una jini kwenye kalio la kushoto, ngoja tulipoze na maji. Muuni wewe. Huna miiko. Kwa hiyo akanambia baba, kwanza nimemkuta anatetemeka. Anatetemeka bwana mkubwa. Ana mwili mkubwa, kifua kikubwa, anatetemeka. Kamwangalia hivi. Nafikiri hiyo ndo siku ambayo alijenga imani kubwa sana mimi. Kujua okay, huyu mwamba sio mtu wa kawaida. Mwisho wa siku unakaa kwenye kochi, alafu unaona kama kivuli kingine kimefanyaje? Kimekaa kwenye kochi. Huko ndo kukua nini? Kiroho. Kukua kiroho ni kuyaona majini. Kukua kiroho ni kuwaona wachawi. Kukua kiroho ni kuona vibwengo. Kukua kiroho ni kuona irizi ndani ya nyumba. Kukua kiroho ni kukutana na mtu na kujua huyu mbaya. Ndio kukua kiroho huko. Sasa unakuwaje kiroho kipofu? Unawekewa mtego kwenye juisi, unakunywa. Huoni, unasema umekuwa kiroho. Kingine, huwezi kuwa tajiri bila haya mambo ya kuchoma choma haya. Unataka hela, haya mambo lazima yahusike sana. Lazima yahusike sana. Issue inaitwa njululu. Lazima uchome sana udi na ubani. Viumbe wa Mwenyezi Mungu pia ni watu ambao unakuwa nao lengo kukurahisishia mambo. Mimi siwezi kumfesi labda mkuu wa nchi, labda siwezi kumfesi labda mkuu fulani, sijui labda RPC fulani au IGP au kiongozi au waziri. Kiumbe wangu mimi ana uwezo wa kumfesi na kumwambia hebu msikilize IPM. Alafu viumbe wana tabia kufanyaje? Ya kugeuza moyo wa mtu. Unashangaa mtu ulikuwa unamchukia, ghafla bwana huyu mwema. Wana tabia ya kulazimisha kuonekana we mwema. Kwa hiyo unaweza ukawakomandi tenda zinazohusiana na kazi yangu zije, unashangaa tenda zote zinapitia kwako. Iwe kwako hivyo.
Okay.
Nasema iwe kwako hivyo.
Napokea.
Lakini lazima sasa uwe na watu ambao wako smart, utulivu wa akili na utayari wa kufanikiwa. Ni kiandiko la mwisho.
Amen.
Zekaria alikuwa anafanya kazi hii moja katika hekalu la Bwana, kuchoma udi na ubani. Basi. Huduma hiyo ya mtu. Yaani mtu, si unasikia kuna mitume, kuna manabii, wachungaji, wainjilisti, walimu, sijui yote hii ni kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Sasa huyu mwamba kazi yake ilikuwa ni hii moja, ni kuchoma. Iko wapi hii kitu leo kwenye kanisa? Wewe mbona huna chetezo nyumbani? Kwa nini huna chetezo kama hiki? Kwa nini? Na siku hizi wametuletea teknolojia mpaka vya umeme. Piga kwenye socket pale, chui unawasha. Nafungua hapa, chui unaweka. Mungu ninaomba nyumba hii kuanzia leo riski isipungue. Manuizi haya viumbe endeleeni navyo mpaka moto utakapozima, afu unalala. Kwa wao wanaendelea kuongea, nyumba hii riski isipungue, nyumba hii riski isipungue. Muulize mwenzio, kwa nini una chetezo?
Kwa nini una chetezo?
Uliambiwa dhambi, ushirikina? Au umepanga au upo kwenye nyumba ya kupanga? Yanawahusu nini wao? Hata mwenye nyumba akija, vipi bwana, nasikia unachoma choma vitu, ambia yeye huwa anasali. Huwa anasali. Sioni aibu.
Hawakulishi wao. Andiko la mwisho linasemaje? Na mdalasini na iliki. Viungo hivyo, usiniangalie. Viungo hivyo. Hata kwenye chai hawa viumbe huwa wanafanyaje? Wana operate kwenye chai, chai ya kunywa. Lakini mama zetu nashangaa wanatupikia michai ya ajabu. Tunaweka majani pale, kutujazia masukari hayo hapo kwenye meza, na limkate zito hilo. Chai na viungo. Chai inaungwa kama mboga. Wewe unaweza ukapikiwa chai ukanywa vikombe hivi vinne. Yaani unasikia tu kunywa. So hizi chai zetu sasa za shiba uondoke. Kuna mboga wewe ukiungiwa wewe unakula, tunajikuta unakula tu. Moja ya kunenepa na kufutuka huku ni kupikiwa vyakula vizuri. Wewe mwenyewe unasema unajipimia kwamba nitakula kidogo. Ai, utakula kidogo kimeshaletwa pale. Unajikuta una float, una float, una flow. Ukiwa na mwanamke anajua kupika, wewe kuchanika lazima. Kwa sababu unakuwa na ile hamu, unajua chakula kizuri kinakupa hamu ya kula zaidi. Na chakula kiwezi kuwa kizuri bila kuingizwa udampu udampu ule. Wewe unapika tu chai na majani basi. Kuchoma ubani sio nini? Sio kosa, sio dhambi. Lazima uwe na chetezo nyumbani. Usidharau haya ninayokuambia. Ikiwezekana chukua likubwa kama lile. Kwa mimi nitakuandalia pakeji yako ya maubani yako, sawa? Ya mwaka mzima. Bana haya. Au nikuandalia na chetezo? Na chetezo nikununulie? Ah no, naweza nikakuandalia. Nikuandalia na chetezo? Na chetezo chako hiki hapa. So utakuwa unafanya vitu unaona. Kwanza mabadiliko ya kupendwa. Napendwa. Unapendwa. Unapendwa. Ukipendwa mtu anataka kufanya kazi na wewe. Hebu niambieni mwanamke mmoja niambie ambaye huwa anasikia furaha akimsikia mwanaume ananukia perfume vizuri. Nyosha mkono.
Nitatamani awe mshikaji wangu, lazima tu nitageuka, maana mwanaume akiwa ananuka jasho kiukweli hata hisia inakuwa hamna.
Kwa hiyo unatamani awe mshikaji wako mwanaume ambaye ananukia. Safi, makofi kwa ajili. Ah, ni mkweli. Hiyo ni ukweli. Dada pale. Dada pale. Simama tu tuko uwe na amani. Unajisikiaje?
Najisikia furaha na natamani kuwa naye muda wote.
Na unajisikia furaha, unatamani kuwa naye muda wote.
Ndiyo.
Ili nini kitokee? Safi, asante. Makofi jamani, natosha. Wale wamenyoosha pia. Peleka pale. Usikie. Yule pale, ile pale.
Mwanaume anayenukia hata ukitaka kufanya naye kikao au kama mlikuwa mna mazungumzo, inafanya kile kikao hakiboi. Lakini kama ana harufu unatamani yani ongea haraka haraka umalize uondoke.
Kikao cha aina gani mami? Simshaelewa kikao, si ndio? Kuna vikao vya wanaume, si ndio? Nielewe kikao. Kamaanisha vyote, tumsaidie, kamaanisha vyote. Safi. Na wewe aliyefuata hapo naye alinyosha nilimuona. Simama tu utujibu. Karibu Lea, karibu, karibu tuokoe muda.
Kwangu mimi mwanaume anayenukia napata hata amani kuwa karibu naye.
Unapata amani.
Yeah.
Amani ya Kristo.
Hata ya Kristo inazidi.
Sasa makofi kwa ajili yake.
Haya, wanaume, mwanamke anayenukia unajisikiaje? Naomba mic hii. Nataka maoni hapa. Wanaume sasa. Mwanamke anayenukia, yani wewe unajisikiaje? Lete huku mic, lete huku. Wataongea tu. Mimi sijui wewe analazimisha. Wanne nakuja. Anzia pale, yule amenyosha pale. Simama bros.
Unahisi kama unavutiwa na sumaku magnet.
Unahisi kama sumaku
Kama sumaku inakuvuta hivi. Lazima macho yami.
unajipeleka.
Uhamishi macho. Focus itabaki hivi.
Focus.
Hicho.
Mwanamke anayenukia inakuwa kama sumaku hivi.
Kama sumaku.
Ulishakutana naye?
Sana.
Ikawaje baba? Ikawa sumaku.
Story ni ndefu sana.
Asante sana. Mimi napenda watu wa kweli kwa sababu haya tunayafundisha hapa. Kuna watu vichwa vigumu kweli kweli. Huko nyuma sinaona mkono huko. Wanne. Wewe. Huyo hapa, okay sawa. Kutoka hapa atakuja. Ndio baba.
Mwanamke ananukia vizuri, upendo unazidi zidi zidi na zaidi. Upendo unakuwa mkubwa zaidi, mapenzi yanaongezeka zaidi.
Okay.
Yes.
Mapenzi ya aina gani baba?
Kwa mfano kama ni mke wako, mpenzi wako, mapenzi lazima yawe
Unajikuta unakuwa na nguvu ya kiume zaidi.
yananoga zaidi. Huwezi kumchukia.
Sawa sawa. Makofi kwa ajili ya baba. Safi kabisa. Huyo hapo alinyosha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Vitu Vincent IPM wanne.
Makofi kwa
Baba, kwenye mapodo manukato yanavuta. Yaani pale Ibrahimu hawezi kulemba.
Sasa wife yuko hapo, jichanganye.
Yupo ndio. Hebu kwanza simama kidogo kuone.
Hebu simama kwanza.
Simama kidogo kuone.
Makofi.
Uturi. Uturi kama kawaida, kama dawa. Basi kwa kweli manukato, perfume ni nzuri, inavutia, lakini pia inaleta amani.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini pia namshukuru kwa ajili ya mke wangu sasa hivi baada ya uvumba na manemane, yani hata nikirudi nyumbani nimechoka natamani kuingia ndani. Sasa unakuta ni nakshi nakshi zile yani. Yani tunakuwa tunapishana tu namna hii. Amen. Makofi kwa ajili ya mama watoto.
Jamani, katika watoto wangu huyo ndio mtoto wangu wangapi? Wanne. Aya, njoo huku mbele tueleze manukato. Karibu. Yaani unajisikiaje ukikutana na mwanamke, si ndio? Kajipulizia vitu vyake hivi. Unajua kuna wengine, sijui wanawake wa Kiswahili, ila wanawake wa Kiarabu huwa wanajipika. Yaani anavua nguo zote alafu anafanya kama ule wakati wa corona ule unafanyaje?
Unajifukiza.
Kujifukiza vile. Anachukua alishuka kabisa, anakuwa hana nguo kabisa. Nielewe akiwa hana nguo. Alafu chetezo kinakaa mbele pale ya Ikulu. Halo? Kaka, hebu utamuona, unaona kama yani kama unatamani umtafune yani. Ndio mama yenu anavyofanyaga hivi. Twende baba. Wewe wanne ampige poda bi mkubwa, mimi simpige.
Kiukweli mwanamke akijipulizia perfume kwanza thamani yake inaongezeka.
Thamani, hebu sema mwanamke akijipulizia perfume. Sema hivyo, mwanamke akijipulizia perfume thamani yake inaongezeka. Kwa hiyo utajitafakari sasa huko ulipo. Mimi thamani yangu ni kasuke, kasuke. Tuendelee baba.
Waswahili wanasema umaridadi huficha umaskini.
Umaridadi uficha maskini.
Kwa hiyo kama unajipenda, ukawa unatumia vitu kama hivyo, manukato. Manukato yanakuongeza thamani. Kwa mwanamke unakuwa kama expensive lady.
Mwanamke wa kithamani.
Kwa hiyo hata watu unaokuwa una attract ni watu wa kufanana na thamani hiyo. Kama unanukia basi utakutana na watu fulani ambao wanaelewa kwamba hivi vitu wanajipaka wadada wanaojitambua kwanza. Alafu pia mimi ni kuna feeling yani inapandishaga midadi. Ukimkumbatia hivi unatamani hata umng'ate yani. Naomba niishie hapo, nitaongea mengi ba.
I say. Umesikia mambo yake kijana umekaa naye hapa. Itakuwa ni dhambi kumwacha engineer. Hebu njoo kwa engineer hapa tueleze chochote. Anakuambia mwanamke ambaye amepuliza perfume, si ndio? Yaani hutamani kumwachia, nakwambia hutamani. Yaani ukimhagi hivi, yani kwanza uchoki. Yale mambo yetu yale, uchoki. Preparation inakuwa kubwa sana. Karibu engineer.
Asante. Sipo mbali na waliochangia
Mimi nataka wewe.
kwamba mwanamke yote aliyojipulizia perfume, lakini nategemea kwamba ni perfume aina gani.
Sawa.
Mfano perfume yenye thamani kama ulivyozungumza milioni 1, milioni 2. Kwa hiyo hata muonekano wa mtu atakayekutana sio 500. Kwamba atakutana na mtu mwenye rank ya juu kidogo, hata kipesa eza amekutana, naomba bana, naomba milioni 2, mwanaume utakuwa uko tayari kutokana kwa jinsi alivyo, mahitaji anayekutana nayo. Kwa hiyo ni hilo. Kwa hiyo perfume ina nguvu kubwa sana.
Sawa sawa. Kwa hiyo kumbe perfume inaweza kumfanya mwanamke usimpe 100,000 au 200,000. Unajishtukia, si ndio? Ni sawa sana mwanamke unakutana naye ana Range Rover Sport 2025. Ndio mnaenda kukutana kwenye kikao. Yaani kuna maneno mzee wa Kichaga mimi nakumbuka ulikwenda kutoa mahali alivyokuta mtoto akishua ikabidi aende kujisearch aongeze mahali. Yaani kuna kitu kinakuwa unajiaibisha hapa, unajitutumua na wewe. Sasa usitake tu oh mimi sikutani na watu wakubwa, ukoje? Na kurusumu hiyo. Bwana dokta, bila kuongea mimi simalizi ibada. Lete maiki. Atuambie dokta na yeye yake. Miaka 60 sio midogo, tunayo ya kujifunza kwako mengi. Nakufuata niangalie.
Nashukuru. Nashukuru Prophet, asante. Mimi naongezea tu pale ni kwamba perfume inaleta thamani na kuonekana kwamba yani kiungo chochote utakachokiona, wewe ni kope, wewe ni sikio, hakuna ubaya, wote inakuwa ni uzuri. Basi.
Makofi kwa ajili ya baba yetu. Kiungo chochote. Kiungo chochote. Kiungo. So mimi ni maneno ya dokta. Mimi nanukuu tu. Sasa wewe una viungo. Niangalie usoni. Viungo havijaungwa, vinaungwa na nini? Na manukato na uvumba. Kwa yako manukato ambayo wewe mwanaume unaweza ukafanya hivyo na mwanamke ukafanya hivyo. Hasa wadada wa Kiarabu au Esther, acha nitumie neno Biblia. Esther alikuwa anavua nguo zote alafu anajizungushia manukato kabla ya kwenda kukutana na nani? Na mfalme. Wewe unataka kwenda kukutana na watu wakubwa unuka jasho. Kikwapa, baba, dili kubwa. Unajichukulia kawaida tu ni hapa chwa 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 chwa. Hapana. Lazima mjue hivi vitu vina thamani rohoni na mwilini pia. Alafu kuna perfume za uchafu. Kuna perfume za uchafu ambazo hizi watu wengi sana wamepuliziwa kwa ajili ya uchumi wao. Unaweza kukutana na mdada ananuka jasho mpaka unajiuliza hiki ni kitu gani. Mara nyingi hawa huwa hawaolewi.
Alafu kesi yao kubwa, anakutana na mtu anaachwa. Kila anayekutana na mwanaume anamuacha. Alafu yeye hajui kwa nini anaachwa na wanaume ovyo. Yaani anakutana na mwanaume, alafu yule mwanaume anampromise bwana 1 2 3 kabla hawajakutana. Sizungumzii kuseksi, nazungumzia kukutana tu. Sasa kwa sababu fisi au kapuliziwa perfume ya kichawi, kwa anaposogea tu yule mdudu, unajua hii perfume sawa, hii perfume kama ni ya kichawi, manake inakuwa sio perfume, inakuwa ni mdudu. Napopuliza hivi inakuwa sio perfume inatoka, yule mdudu anafanyaje? Ndo anatoka. Kwa ukikutana na mtu, kinachotangulia ni yule mdudu. Kama ambavyo unaweza ukapita sehemu ukasikia kuna nuka, au gari la taka ukapishana na gari la taka, si ndio? Au sehemu ambapo wamevuta mavi ya choo, gari la choo, gari lile la kubeba takataka limekuja kuvuta muda ule ule, afu na wewe ndio umeingia kwenye hiyo nyumba. Unakuwa unataka uongee naye haraka haraka, kama Jini alivyosema, mazungumzo afanyaje? Yaishe au kikao kiishe, mmalizane. Huyo mwanamke hawezi kukubali hata ukijilazimisha kulala naye. Ndio kwanza hapo ndio umeharibu kabisa. Ndio maana wanawake wengi hawadumu kwenye mahusiano kwa sababu wamepuliziwa perfume za kichawi. Kwa hiyo la kwanza, huyu mtu kabla ya kumfungua unatakiwa ufanyeje? Utoe ile harufu ya kichawi, utupe, alafu unampiga perfume sasa ya viumbe. Utashangaa kuanzia hapo unapendwa, unafuatwa na matajiri, unafuatwa na mabilionea, kila mtu anataka kufanya kazi na wewe, kila mtu anataka kufanya tenda na wewe, na ndoa unafunga. Umekazana tu kupaka lotion kwenye uso. So uso uko sawa. Wewe uso wako uko sawa, mzuri kabisa. Ni hiyo nuksi tu uliopewa hiyo perfume. Hujawahi kupita sehemu ukasikia harufu ya chakula, alafu watu hawapiki, watu wapo kazini, alafu nini kinatokea kichwani? Lazima usisemke. Wazee wa kazi wanakuambia tupo hapa. Pale kuna vyakula vinapikwa vya kwenda kuwalisha watu kwenye njozi. Unapambana, unakula nyama, unataka kutema, unapambana. Lakini mtoto hata awe anasumbua vipi, analia, chukua hii ngoma pia hapa basi. Alafu anasema mpaka uzee wako. Maana yake haitoki perfume, kinatoka kiumbe. Ndio maana kuna viwanda vya biskuti vya devil worshiper. Hii nitakuja kuihubiri siku nyingine, Mission to the World. Ndio maana mimi sili biskuti ovyo, wala sili chocolate ovyo. Kuna viwanda vya chocolate ambavyo wanatumia hizi perfume za mashetani kuzipulizia kabla hazijaja duniani. Kwa hiyo ninazo perfume chache, lakini na hizi perfume nilizonazo ni perfume ambazo wazee ndo waliniletea. Alafu na hivi sasa hivi hawajaniletea hivi kwa sababu haziko hapa, kwa sababu nisingeweza kuziacha pale. Ziko chache sana, sijui 30 kama sio 29. Mmoja nimempa mkuu mmoja hivi. Natamani upate hiyo perfume. Ina gharama lakini kubwa sana. Ila natamani uipate kwa sababu wewe ni mwanangu, ni lazima uipate. Tuseme amina.
Amen.
Alafu ndakuandalia vifaa vyako vya udi, ndakuandalia chetezo, alafu nitakukabidhi utumie mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, tarehe 4 mwezi wa tano Tutasherekea ushindi mkubwa wa mafanikio yako. Wangapi niwaandalie chetezo na ubani na udi na manemane? Mko tayari? Njoo kanisani. Usije sasa kuna mikakati tutafanya, sawa? Mwakani nataka uwe na maisha mazuri sana. Na ufanye maendeleo makubwa sana. Na itakuwa hivyo kwako in the name of Jesus.
Napokea.
Mwakani nataka ufanye maendeleo makubwa sana.
Napokea.
Yaani nataka ufanye vitu vikubwa vikubwa yani.
Napokea.
Nimesema lini? Mwakani. Wewe tulia hapa tufanye maisha, acha pupa.
Yes. Yes.
Niliwaambia Jumapili wanawake, ukisali hapa mwanamke lazima uje Jumatano, sio ombi, lazima. The same Ijumaa, the same Jumapili. Ili na wewe uwe na jambo la kunibana, baba mbona nilihudhuria zote? Mbona mambo hayaendi? Sasa mambo hayaendi wewe mwenyewe uonekane. Sasa ndio mimi nikubembeleza. Jitahidi ukitoka kazini mbio hapa, sawa?
Yes.
Fuatilia. Wanaofuatilia wanafanikiwa. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama nyota nguru.
IPM TV, upendo wetu hauna mipaka.